Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo Online TV, leo tuko nyumbani kwa kina Meja Kunta. Hii ni kutokana na taarifa ambazo zinaendelea kuzagaa mitandaoni ya kwamba inasemekana eti Meja hatunaye tena. Tukaona isiwe kesi, ngoja tuje nyumbani alafu tuone nini ambacho kimetokea. Je, hizi taarifa ni za kweli ama sio za kweli? Lakini huku na huku tumekosa kumpata Meja mwenyewe, lakini tumefanikiwa kumpata dada yake na Meja Kunta, yani ni dada yake toka nitoke. Na tukasema basi sio poa, itakuwa sio kesi kama yeye mwenyewe atathibitisha taarifa hizi. Ndio dada, habari gani?
Mzuri.
I say pole sana.
Tushapoa.
Naomba uniambie unaitwa dada nani vile?
Hamisa.
Ndio Hamisa. Hizi taarifa zilikufikia saa ngapi?
Hizi taarifa zilitufikia kama saa 4 hivi naenda saa 5. Tulikuwa nyumbani, maana toka itokee hii ajali tupo pamoja na familia. Kwa sababu yule amepata ajali mbali, hayupo karibu na sisi. Kwa muda wote tupo karibu na mama, tunamfariji kwa sababu yule toka apate ajali tulikuwa hatujamuona.
Sawa. Na je, hii safari yake mlikuwa mnajua, na wakati yuko safarini alikuwa anazungumza na nyie ama
Kabla ya safari alituambia, bwana dada, mimi nina show ya muziki mnene naenda Tanga. Na siku aloenda kweli tulichati, sio mimi tu, mpaka mdogo wangu, maana yule ni mdogo wangu wa pili, mpaka ambaye alonifuata mimi nikitoka mimi yeye kaongea naye mama yake. Yule uwaga akienda kwenye show anatupa taarifa ndugu zake na tunajua, akifika huko tunaongea, panapowezekana tunachati, tunaelewana mpaka anarudi. Kiukweli huwa anatoaga taarifa.
mpaka ajali hiyo ambayo watu wanasema kwamba inawezekana ikawa ni ya kutengenezwa na vitu vingine kama hivyo, hamkupata taarifa yoyote?
Taarifa ajali tulipata, kuna mtu alimpigia mwanamke wake akampa formation yote ya ajali. Kabla mimi wifi yangu hajaniambia, maana wifi alivyopata tu hizo taarifa akamwambia mama, alivyomwambia mama, baadaye mimi kuna mtu tu, yani shabiki tu, kwa sababu sisi sasa hivi wanatujua, akanipigia simu, sister, washa data. Nikamwambia niwashe data, washa data, kuna tatizo hapa naliona, je ni la kweli? Nikamwambia tatizo, tatizo la nini? Blaza nasikia kapata ajali. Mimi nikawasha data, nilivyowasha data kweli nikazikuta zile picha kibao ameposti na kuposti na kuposti na kuposti, kuanzia watu baki media, marafiki, ndugu, nini. Kiukweli ilinisikitisha. Ilinisikitisha sana.
Na
Baadaye tukaingia Insta, tulivyoingia Insta tukaingia katika akaunti ya Waso. Tulivyoingia katika akaunti ya Waso Iso ambaye ndo meneja wake, kweli tuliona ajali yule anatolewa kwenye gari, maana gari lenyewe linavyoonekana litamaniki. Hatujui kama ni kiki. Kuna mtu kweli anaweza kuchezea hela akaharibu gari yake ili atafute kiki, hatuelewi, inawezekana, maana vitu si vinatengenezwa. Lakini kwa ajali tuliiona na tumeiamini. Na mwenyewe tulivyoongea naye kweli akasema nimeumia mguu na sehemu za mbavu kidogo na kichwa tu kinanisumbua. Kaambia lakini unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri, sina shida. Tukaambia sawa, tutazidi kuwasiliana.
pole sana. So baada ya hapo nini kikaendelea? Kuna taarifa baada ya yenyewe kuongea na Meja na kusema kwamba anaendelea vizuri, hapo bado mlikuwa hamjapata taarifa ya msiba. Na taarifa ya msiba ilivyoifikia familia, mlikuwa katika hali gani?
Taarifa ya msiba imetufikia jana usiku kama saa 5. Tulikuwa tumekaa hapa kwenye mkeka, mdogo wangu alikuwa kashaondoka, mama tayari kashapumzika, maana mama ana pressure. Kwa sababu toka asikie mwanae amepata tatizo, mtu wa pressure. Kwa hiyo mama alivyokuwa anaanguka pressure tukampumzisha ndani. Mimi nikawa nimekaa hapa naingiza vocha. Nilipokuwa nimekaa hapa naingiza zangu vocha, kuna watu walikuja kama watatu. Walipokuja wakaniuliza, sister, mama iko wapi? Nikamwambia mama yuko ndani kapumzika. Mama yuko ndani kapumzika, Basi sawa, nikamwambia sawa, kuna nini? Akasema hamna shida. Wakatoka hapa, maana walikuwa wamesimamisha bodaboda hapa, wakaelekea huko. Walivyokaa huko punde si punde baadaye wakatuita, akaniita mimi, sister njoo. Mimi nikanyanyuka zangu hapa nikaenda huko. Nikamwambia kwani kuna nini? Mbona mniambii ukweli? Oh, sister usijali, kuna taarifa zimetapakaa mitandaoni, Sio kweli, sio msijali, Meja hajafa. Kiukweli pale pale nilishiwa nguvu, ongo zambi. Nilishiwa nguvu. Nikajikuta natamani nilie nipige kelele. Kabla sijapiga kelele, kuna watu walionijalia hapo, yani hata siwajua wametoka wapi. Kila mtu Meja kafa, Meja kafa. Kila mtu anakuja na simu yake, mtu anawasha data. Meja kafa, Meja kafa, ndio vilio vilipoanza hapo. Watu wakaingia ndani, maana nahisi mama kavamiwa. Maana angekuwa hajavamiwa wangempata taarifa. Watu tu wote wameingia ndani ghafla. Mama pole, mama pole, mama nini, na yule mzazi ushaona, afu ili tukio tayari lilikuwa lishajitokeza. Kwa hiyo hawezi kuvumilia. Alivyoambiwa pole akajua tu fika mwanae nini kafa, ndo akaanza kulia. Kwa kweli mama jana kalia. Tumelia lakini hatumshindi mama. Mama kalia, mama kazimia. Mpaka mara ya mwisho tuliona kama ndo huyo Meja kafa, Meja mbele mama nyuma. Sababu mama yetu alishiwa nguvu, mama alikuwa analia, mama alikuwa analia, mama alikuwa anazimia. Yaani mpaka mara mwisho kakata kauli, ajielewi, atambui. Mimi mwenyewe ndio hivyo. Yaani hadi nguvu nilishiwa, kila kitu nilikuwa naona nimekiacha hapo hapo kama nimeparalyze.
Aise, pole sana, pole sana. Aise, okay. Sasa kwa sasa hivi baada ya hili tukio kutokea na baadhi ya watu kuanza kusema kwamba sio kweli na vitu vingine kama hivyo, na mlipata taarifa yoyote ya kukanusha kwa tukio hili?
Tulipata taarifa kwa sababu baba alikuja, maana baba alitoka. Na yeye huko kapewa tu taarifa juu juu. Alipopata zile taarifa yule mzee alikuwa anaendesha chombo cha moto, ikabidi aanguke azimie hapo hapo. Watu tu wakamsaidia, lakini yule mtoto wa kiume baadaye alipopata ujasiri akaendesha chombo akaja mpaka hapa. Baba akasema hizo taarifa nyinyi kawaambieni nani? Tukamwambia mtandaoni. Baba akasema inawezekana ni kiki, Meja hajafa. Mimi mbona naongea na meneja ananitumia text Meja hajafa. Mimi na chati nao wameniambia nisipige simu ila nitume message. Sasa pale sisi tukawa na hofu. Kwa nini wasu wanamwambia baba atume message, asipige simu? Labda anajua baba akipiga simu atataka aongee na Meja. Hapo kweli tuliingia na hofu. Alivyokuja baba ndo kama kaja kukichanganywa kile kilio. Tumelia, tumelia, tumelia mpaka baba akasema ili muamini subirini nimpigie simu mkurugenzi anayeandaa vipindi na uzalishaji. Ngoja nimpigie simu muongee naye. Kweli akampigia simu mkurugenzi, mimi nikaongea naye. Nilivyoongea naye akanambia, dada, Meja hajafa, Meja yupo da. Meja mbona wamerudi, wamepanda jana gari. Wamepanda jana gari asubuhi. EFM wamewacha wanapanda gari wameondoka, na matatizo yote EFM wameshughulikia. Meja mzima hana shida, ila analalamika tu mguu nini unamsumbua, lakini mbona Meja mzima, msiwe na asi. Na Meja kashatoka Tanga yupo da, ondoeni wasi, msiwe na hofu, punguzeni pressure, punguzeni kulia, punguzeni kuumia. Najua mnaumia, lakini ili swala sio nini, sio la kweli. Vigumu mimi kumwamini. Kaambia mimi nitakuamini vipi, utanihakikishia vipi kama mdogo wangu hajapata hilo tatizo? Akanambia hajafa. Mimi nikamwambia mimi nataka niongee naye, nisikie tu sauti, nimsikie tu mwenyewe, nimuulize mambo poa, mzima we fulani ndio basi. Sitaki sauti ya rekodi wala sitaki kitu cha kunanili, sitaki kitu cha nini cha kutengenezwa. Mimi nataka niongee naye mdogo wangu kama mdogo wangu. Akasema msiwe na shida, mtaongea naye, ushaona, mtaongea naye, msiwe na shida. Nikamwambia sasa wewe unatuhakikishia vipi? Msijali. Tukaambia sawa. Baadaye akaongea na baba akamwambia Meja yupo na kesho anakuja home. Akamwambia haya, kama anakuja home haina shida. Ndio hivyo dada yangu.
Aise, pole sana. Sawa, sasa una ujumbe gani kwa Watanzania? Unawaambia nini Watanzania?
Mimi ninachoambia ujumbe wangu wa Tanzania kitu kimoja. Wasiwe na hofu, wasiwe na pressure, wapunguze hasira, wapunguze munkari. Maana watu wanatukana kwenye akaunti ya Meja, wanatukana sana. Kweli tunajua inawauma kama tunavyoumia sisi na wao wanaumia, lakini wapunguze hasira, maana sisi pia ni ndugu vile vile. Ushaona? Na yule sisi ni ndugu yetu. Wapunguze hasira, wao ndo mashabiki, wao ndo kila kitu. Maana Meja hatuwezi tukamsapoti sisi familia akatoka. Lazima na wale wamsapoti ili Meja atoke. Kwa na sisi tunawapenda, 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 wapunguze hasira, wapunguze nini. Ila mimi ombi langu moja tu kwa management yake Meja ina management. Wanatakiwa kama wanatengeneza kiki basi watupe taarifa, maana watatuua. Ili swala sio la masiala.
Kuna vitu ambavyo vya kuvifanyia masiara lakini sio hivi. Haya, kwa mfano Meja kama hivyo, Meja hajafa, mama kafa, tunampa faida nani? Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tunachoomba tu ndio hivyo, wasiwe na hasira. Meja hajafa, Meja yupo. Meja mimi nimeongea naye, nimemsikia sauti yake, ndio maana nina furaha. Nina furaha japokuwa nina maumivu, lakini nina furaha. Nimesikia sauti yake, nimeongea naye mdogo wangu na kaniambia, dada usipate shida, mimi nakuja leo mtaniona. Siwezi kwenda kulala bila kuonana na familia yangu. Katuhakikishia leo anakuja na tutaonana naye na hatuna shida, kwa sababu yule tunamtaka sisi familia. Aje hapa kwa samana ya mtu au aje hapa anamjia mtu, anatujia sisi ambao ndo ndugu zake. Kwa hiyo yule atakuja, ataonana na ndugu zake, hana shida. Tumeongea naye yuko fresh tu. Yaani kuna mtu ambaye anaweza akasingiziwa msiba, hata ukiongea naye hawezi kutoa kauli yoyote, lakini Meja anaongea fresh kama tunavyopiga naye story kawaida. Kwa hiyo mimi nitahakikisha vipi kama mdogo wangu kafa? Meja hajafa jamani.
Mtazamaji wa Mbengo Online TV, hapa tuko na baba mdogo wa Meja Kunta. Yeye atasema kwa upande wake hizi taarifa amezipokeaje, lakini pia kwa sasa yupo katika hali gani. Ndio baba mdogo, habari gani?
Habari mzuri, kwa jina naitwa Salum Jabiri, mkazi wa Azimio Kusini. Habari za Meja nilizipata mida majira saa kama saa 5:05 hivi. Nimetoka ndani nilikuwa nimelala, nikapata taarifa bwana Meja amefariki. Kabidi nimetoka mimi mwenyewe nilichanganyikiwa maximum. Nikatoka kweli nikafanya mchakato, vile mchakato, napiga mchakato kaangalia vizuri. Alikuja mtu kutoka kuna radio fulani alikuja DJ. Nikaja nikampokea, nilipompokea bwana mimi nimetoka radio fulani, nimekuja naye, nimekuja na taarifa. Nikamwambia sawa, mimi nikamwambia mimi ndo babake mdogo Meja. Kwa hiyo taarifa hizi ongea na bosi. Akapigiwa simu bosi. Kupigiwa simu bosi, alipopigiwa simu nikaongea naye, nikamwambia bwana mimi sasa hivi niko Lugalo nakuja kuangalia maiti ya Meja. Naona mpaka sasa hivi maiti haijafika na hapa nyumbani hamna habari yoyote iliyotokea. Hatujapata bado habari ya maiti kama amekuja Meja wala nani. Kwa hiyo tukaongea naye tukasubiri kidogo, tukampigia Majizo. Kumpigia Majizo simu akaipokea Majizo. Kuipokea ile simu akawa analia. Umeona? Wote tukaingia kidogo kama tuna uoga fulani. Kasema ngoja tumpigie Meja alivyodondoka na ile gari alikuwa na wasanii, baadhi ya wasanii pale. Ngoja tuwapigie. Kuwapigia wasanii wengine wanapokea wanalia na simu wanakata. Kwa hiyo simu kama 4 zimekata. Kawa hapa ngoja tupate uhakika. Pata uhakika hapa, tukaona hizi habari, akanipigia tena bosi wake yule. Bwana ongea na simu, bosi huyu hapa ongea na. Kaambia bwana sikiliza. Sababu Meja anataka kutoa ngoma nyingine, kesho kutwa anatoa shooting yake. Kwa hiyo hizi habari nadhani sio za kweli, hii ni kiki itakuwa, lakini we jaribu kupeleleza hapo, chunguza kitachotokea utakuja kuniambia. Kweli tukakata simu tukaangalia mpaka saa 8, kuja saa 8 tukakaa, hakuna habari, watu wanapiga simu, wamekuja waandishi wa habari tofauti tofauti, wengine wanakuja Meja amefariki, lakini uhakika niliopata kama Meja mzima kutoka kwa bosi wake yule. Huyo mwingine akaniambia bwana Meja ba usiwe na wasiwasi, hakuna tatizo. Kweli nikatoka nikaingia ndani, ikabidi nikalala. Kulala ndani, asubuhi nikakutana na shemeji yangu nikamsalimia. Safi safi, vipi habari za Meja? Akamwambia Meja saizi kanipigia simu, mbona sasa hivi hatujui Meja yuko wapi? Umeona? Nikafanya tena, nikafanya interview tena, nikajaribu kutembea tembea, akaniambia usiwe na wasiwasi, Meja yupo. Naona Meja mzima kabisa na tatizo, lakini Meja hatakuja na hawezi kuja hapa. Akija hapa watu watamvamia, itakuwa kelele. Kwa hiyo Meja atakuja, atafikia Mbagala moja kwa moja.
Wewe hizo taarifa ulivyozisikia, naomba labda nijue familia kiujumla ilikuwa katika hali gani?
Familia hali ilikuwa mbaya sana. Familia ilikuwa hali mbaya. Dada yake kwanza alizimia, mama yake alikuwa hali mbaya, ikabidi tuhangaike hivi watu wamwage maji, mwaga maji yote ndio hivi, yani hali ilikuwa ni mbaya sana, watu waliumia. Hata kama ulikuwa umwe, lakini alikuwa mtu na lazima umwe. Hali ilikuwa mbaya.
Pole sana. Na una ujumbe gani kwa media labda na watu ambao walitoa hizo taarifa ikiwa labda ni za uongo, na hata kwa management ambayo umekuambia kwamba hizi ni taarifa za uongo, una ujumbe gani kwa?
Ujumbe wangu, angalie media zao hizi, bosi wake sijui nani, itabidi waangalie tu. Hii mambo aliyofanya sio mazuri. Ambaye hata kama alitoa nani yake ibidi amtaarifu mama yake mzazi kwanza. Ambaye maana mama anaenda kufanya kitu fulani, anafanya kitu fulani. Wewe usiwe na pressure. Lakini kitu kinachotuuma sisi, simu zote zimezimwa. Za wale tunawajua simu zote zimezimwa. Kwa hiyo ilituuma sana. Umeona?
Pole sana. Yes, mtazamaji wa Mbengo Online TV, tuko hapa nyumbani kwa kina Meja Kunta.